Jamani, salamu alaikum, habari za mchana wanahabari wenzangu. Kwanza nitumie fursa hii kwa kuambia kwamba tuko tayari, ndio neno la kwanza. We are ready kwa ajili ya battle ya tarehe 3 Julai 2021 siku ya Jumamosi saa 11 kamili insha Allah. Tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo unaohusisha wanaita miamba miwili ya soka ya Tanzania kwa maana ya record zake. Wanahabari wa kisasa katika lugha isiyopendeza sana wenyewe mnaita mahasimu, ingawa mara kadhaa nimekuwa nalikataa hili neno kwa sababu uhasama, yani neno hasimu linatokana na neno uhasama, yani neno la Kiarabu lililotolewa katika lugha ile likiwa na maana ya uhasama, hao ndo mahasimu. Kwa hiyo naendelea kuwasisitiza wanahabari wa kisasa, msipende kulitumia hili neno. Neno huwa linaumba. Mnapoandika au kutangaza mahasimu wa jadi, na maana Simba na Yanga wana uhasama, wana vita, wana ugomvi baina yao. Na waasa na kuihusia nafsi yangu, msipende na ikiwezekana liacheni kulitumia hili neno. Sio neno sahihi kwa mustakbal wa maendeleo ya mpira na maendeleo ya vilabu. Naomba sana ndugu zangu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye huu mchezo tukitarajia kupata points 3 ambazo zitatupa ubingwa. Ni mara chache mno Simba na Yanga kukutana katika mazingira ambayo mmoja akishinda tu anachukua ubingwa. Mimi nikirejea katika ubongo wangu, Google yangu inaniambia katika miaka ya karibuni sikumbuki mazingira kama haya yalitokea. Sikumbuki. Labda mechi ninayoikumbuka sana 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 ambayo ilitokea mazingira haya ni ya mwaka 85. Wengine mlikuwa mjazaliwa, wengine mlikuwa mna miaka mitatu, wengine miwili. Simba alikuwa anacheza na Yanga. Simba akishinda bingwa, Yanga akishinda bingwa. Hasa Simba alikuwa wakati mwingine anahitaji draw tu, mechi ile ikavunjika dakika 5 kabla ya mchezo. Kulikuwa na utata katika tukio la penalty. Baadaye TFF wakati ule ikiitwa FAT ikawapa ushindi Yanga 1985. Huko nyuma ligi zilikuwa zinachezwa katika makundi, mizunguko na kwenda baadaye mpaka fainali kama vile ilivyokuwa FA. Kwa hiyo Simba na Yanga washaikutana katika mechi hizo ambazo ukishinda unakuwa bingwa. Mwaka fulani ulikuwa ukishinda unakwenda fainali. Nakumbuka tuliwafunga goli moja hapa 1973, Haidar Abed Muchacho alifunga mechi ya semi final, tukaenda kucheza fainali na club moja kutoka Kigoma. Kwa hiyo si mara nyingi kutokea mazingira haya, na ukiangalia hesabu draw kwa Simba inakuwa inawafanya wawe wanasema bingwa mteule, elected champion. Raha sana. Point 74 na goal difference zaidi ya 30 au 29. Manake wenzetu wakipata sare Watakuwa ukomo wao wanafikisha pointi 74 ambazo sisi tutakuwa nazo. Ili Simba sasa akose ubingwa, afungwe game nyingine zote nne, wenzetu washinde game zao mbili kwa margin ya goli zisizopungua 29. Yaani katika mechi mbili, moja amfunge goli 15, nyingine amfunge goli 12, au moja ashinde goli 15, nyingine sio afunge 14. Kitu ambacho katika hesabu za kawaida haziwezekani. Juzi jana nilikuwa namsikia mmoja wa watu wao anasema kwamba wanayo nafasi ya ubingwa. Yes, wanayo nafasi ya ubingwa, wanayo. Ubingwa upi wanaujua wao wenyewe, lakini kimsingi kombe la ubingwa wa 4 mfululizo liko katika mikono yetu, na sioni nafasi ya timu nyingine yote kushinda ubingwa msimu huu na misimu 6 inayokuja. Sisi Simba, ukiangalia kuanzia mwenyekiti wetu wa bodi pale na ile bodi yenyewe na management chini ya CEO, na sisi tunaongoza idara tofauti tofauti, lakini pamoja na benchi la ufundi na wachezaji na washabiki wetu na wanachama, sisi dhamira yetu ni moja tu. Achana na vitu vingine, investment nyingine achana nazo. Wana Simba wa generation ya sasa chini ya mwenyekiti Mo, dhamira yetu ni furaha tu, ni furaha tu basi. Hatuhitaji uongo uongo, hatuhitaji, yani sisi tunachotaka ni kufurahia matokeo ya Simba. Ndio maana tuna investment fully kwenye results. Yani investment ya Simba ni kupata matokeo ya uwanjani, haya mengine yote ni ziada. Sisi hatuna dhamira ya uongo uongo, kuongopa tutajenga uwanja mkubwa kama Wembley. Hapana. Hatuna dhamira ya kuongopa sisi tutakuwekeza tutakuwa club kubwa kuliko Club Madrid. Hapana. Dhamira ya kila mwana Simba, na itambulike hivyo, ni kuwapa watu furaha basi basi basi, ushindi tu. Yaani Simba hawahitaji kitu kingine. Mwana Simba anataka furaha, anataka ushindi. Akitoka atambe mtaani, atambe mitandaoni, aseme maneno. Ndio target. Sisi mambo hayo mengine hayo tunawaachia wenzetu waendelee kuongopeana na kupeana hadithi za Abunuwasi. Simba tutaki hadithi za Abunuwasi, na hii tunakemea sana mambo ya uongo uongo, tutaki sisi. Sisi tusiongopeane. Sisi tunachotaka ni furaha. Wana Simba wakimaliza dakika 90 wafurahie. Najua haiwezi kutokea kupata furaha siku zote, lakini mkiwa na malengo ya furaha, maana yake katika asilimia mnaweza mkapata asilimia 95 furaha. Yes. Nenda kwenye results za mwaka huu utajua what a minute. Tunafurahi muda mrefu zaidi kuliko kuumia. Wenzetu hata pale wanapokuwa wanafurahia, lakini huku wana majonzi, huku hawajui hii furaha ya kudumu au inaisha kesho. Tunatumia nguvu kubwa kuwapa watu furaha. Na ukitaka kuona tofauti yetu sisi na wao, jana nilikuwa nacheka, jana nilikuwa niko hospitali Moshi KCMC nikifanya matibabu ya mkono wangu kama mnavyouona, ambapo alhamdulillah kidogo si haba mpaka nimepata nguvu ya kuja hapa. Lakini nilikuwa nasoma mitandaoni nikiwa hospitali pale na baadaye nikiwa hotelini. Kuna kikundi cha watu bahati mbaya sana kinaongozwa na baadhi ya waandishi. Hii ndio inanipa tabu mimi, na inanipa tabu kweli kweli tena, kwa sababu unajua si Watanzania wote wenye guts kama zangu. Watanzania waoga sana, hasa unapokuwa kiongozi hivi unaogopa kusema Waandishi kusema, wachambuzi, utaonekana kama watakushambulia hivi, na kwa sababu watu hawajiamini, wanaona wakishambuliwa wanaweza wakachafuka. Bahati nzuri niko clean sana na sioni mtu anaweza akanichafua katika jambo la uongo. Hiki kikundi kazi yake ni kuisema vibaya Simba, ni kuhakikisha Simba inakuwa ni klabu ya hovyo, halafu wanatengeneza uongo kwa ajili ya wapinzani wetu, wanawapa kichwa cha uongo, wakiingia uwanjani uharo mtupu, wakiingia uwanjani uharo mtupu. Jana nimeona mitandaoni wanazungumzia habari ya Miquissone, sio anatakiwa, si Manju, uongo mtupu, takataka zile. Nikisema mnaniambia Haji mkorofi, ile ni uongo, takataka, yes, rubbish. Yule mchezaji ana mkataba, unaweza tukakufungia wewe mwandishi, tukaenda baraza la habari tukacomplain, huyu mchezaji ana mkataba. Mnaposema wakati mnasema oh, ni rumors, hakuna rumors kwa mchezaji mwenye mkataba. Rumors Yanga wanaweza kaleta ofa Simba, okay, walete ofa dola milioni 10, wanaweza kumsajili Miquissone, ana mkataba na Simba, lakini yote yanafanywa purposely kwa ajili ya kuwapa furaha washabiki wao. Ni kama watu wanatumika, ni mercenary, wanatumika tu, wanatumika tu kudhoofisha ubora wa Simba. Na nawapa mfano, nyinyi ni mashahidi, sisemi hili kama naongopa. Mchakato wa transformation ya Simba ulikuwa unazongwa zongwa na baadhi yenu kila kona. Nani kati yenu waliozonga mchakato wa mkataba wa transformation ya Yanga? Nani kati yenu waliosema chochote chochote? Na imeitishwa mkutano kipengele kwa kipengele, hakijapitishwa, imepitishwa random tu, wewe mnakubali yeye. Lakini ile ingekuwa kwa Simba, ile ingekuwa kwa nyinyi wote mashahidi hapa, ile ingekuwa kwa Simba, mitandao na vyombo vyenu vya habari tungepasuka maubongo yetu. Hamtutendee haki, hamtutendee haki, mnatuonea. Nani kati yenu hapa? Hapa issue ya Simba transformation, FCC walikuwa wanapokea simu chini ya 10 kutoka kwa baadhi yenu kila siku. Nani kati yenu waliouliza chochote kuhusu transformation ya Yanga au atakaye hoji jambo lile liwe vice versa? Natuonea. Alafu bahati mbaya mnaenda mnaandika hata kuhusu habari za uongo za mchezaji lina mkataba. Mwezi mmoja nyuma mliandika kuhusu Mohamed Hussein, ikaisha. Mshaandika kuhusu Chama, ikaisha. Hamuoni haya kufanya mambo ya uongo kila siku? Watu wanaowasoma kuna siku watawagundua kwamba mnaongopea. Wakishagundua mnaongopea, watapoteza imani na nyinyi. Mimi nawaambia ukweli, mimi sina sababu ya kumwogopa mtu. Bahati mbaya mimi very senior kwenu, wengi wenu. Nawaambia ukweli, hili mnakosea na mnaikosea tasnia yetu. Semeni ukweli, tutendeni haki. Mafanikio ya Simba mwaka huu au miaka minne hii yengekuwa ndio yako kwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan, sijui ingekuwaje nchi hii, sijui ingekuwaje, lakini mko kimya, mko kimya kama hamuoni vile pira lile, hamulioni, hamuoni chochote, mmekaa tu, mmetulia. Alhamdulillah, naona kuna baadhi ya waandishi, kuna baadhi ya wachambuzi wanaanza kuelewa hiyo misingi imara ambayo tuliosomeshwa na tuliofundishwa na tuliolelewa nayo na kaka zetu na dada zetu. Rejeeni tu katika mstari, watakuwa tu wakubwa. Na sisi mimi juzi nimewashukuru, nimewapongeza kwa kuingia kwenye transformation. Nimewapongeza sana sana, nimewapongeza sana kwa sababu mimi naamini vilabu hivi vyote vikiwa katika mifumo ya kisasa, mpira wetu utakuwa. Na bahati nzuri wenzetu hawa waliokuwa wakifanya kazi ya kumtafuta baba yangu, babu yangu mzee Kilomoni, watakaa kimya. Utawasikia wanamtafuta Kilomoni? Hamtawasikia. Very bad. Mimi nasema kwa uchungu, mimi ni mwana Simba. Achana mimi, ukiacha usemaji wangu, mimi ni Simba. Mimi sio msemaji tu kama wasemaji wengine. Yaani mimi nina passion na timu yangu. Ninachokizungumza namaanisha, kinatoka kwenye moyo wangu. Mimi ni mshabiki wa Simba, achana na msemaji wa Simba. Hii nafasi imekuja baada ya kwa nazungumza kwa uchungu wa klabu yangu. Hamuitendei haki baadhi yenu, sio wote, wengi sasa hivi mnafanya vizuri sana. Lazima niseme ukweli, kuna wengi wenu mnafanya vizuri sana, Mimi hodari wa kusoma, nasoma mitandao yote, nasoma magazeti yote, nasikiliza radio zote. Natoa nafasi sana kusikiliza na kuwasoma. Na wajua kila mmoja akiandika tu paragraph moja ajua huyu hapa anakusudia nini. Huyu anataka kutufix, huyu anataka kutengeneza, huyu anataka inajua, najua. Mimi 2001 niko kwenye radio natangaza 20 years back. Unanieleza nini kwenye jambo langu ile ambalo nimeishi nalo, nimekuwa nalo? Kwa hiyo nawajua wote nyinyi. Tutendeni haki tu. Na nawaambia, na mkitaka kuamini haki iko vipi, subirini Jumamosi. Referees wakenda kuchezesha kwa kufuata taratibu za mpira, sheria 17. Aqallu min alqalili, goli tatu wasipungui. Never. Never. Mpira hii mnaitengeneza siku hizi, mnakuja na kiajenda fulani hivi cha kiujanja ujanja, lugha za kizamani. Unajua mechi za Yanga na Simba, hata timu moja ikiwa bora, ikiwa na uwezo, huwa inafungwa na timu iliyokuwa. Lugha za watu waliopoteza akili. Yaani mtu awe bora alafu ushindane fluke, yani mna shida mnaichukua fluke kwamba ndio kitu maalum. Yaani kwamba ndio mara nyingi eti kinatokea. Maisha fluke ya acheni. Yaani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Boko, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii nani kawaambia? Referees wachezeshe pale sheria 17. Alafu dimba lile sio pale, sio uwanja ambao una matuta, sio katikati kuna mwembe, kuna mbuyu. Pale ni Benjamin Mkapa Stadium. Referees waje kisawa sawa pale. Simba waje kisawa sawa na waje kisawa sawa. Dada deki. Thalatha zinapunguaje? Mpira wapi huo? Alafu mnakaa mnasema hakuna cha kujua hapa. Twendeni tukacheze mpira, kuna mambo ya fluke fluke. Mnakaa mnasema sisi tuna majini mengi, tuna majini mengi, majini ya mpira. Na majini mimi nafuga, mimi na majini mengine naokota kilili, mengine naokota mpajekele. Kudadadeki. Mpira una majini. Mpira una majini. Acheni hizi bwana. Watu tunaandaa kikosi, tunalipa wachezaji, tuna coaches bora. Tumetoka kwenye Champions League katika yani ile situation tuliotolewa sisi, Afrika inajua. Leo wanaocheza final ya Africa this year wote wamelambwa hapo, mwingine tatu, mwingine kalambwa moja hapa. Finalist wa Africa this season, sio season iliyokwisha, this season wamekufa pale. Na kama mnatengeneza propaganda tu. Mwingine juzi kaokota sio propaganda yake. Unajua wenza hawa app yao hawa imeingiza milioni 173. Hawa app milioni 173. Hakuna club kama hiyo. Wewe unajua hesabu zetu wewe. Umepata wapi hesabu za Simba? Wewe unajua idara ya habari Simba imeingiza kiasi gani kwa mwaka? Mnakaa mnaokota okota tu maneno ili mradi mbalance, msiweke mizania sawa. Aliye bora asemwe ili huyu asiye bora awe bora. Hivi mnavyowafanya, huu ni kwa mimi niliposema 10 years back to back, I mean it, kwa sababu najua nani wengine wanasaidia kuifanya sisi tuwe bingwa mara 10. Ni baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu. Mnawapa kichwa hao wasichostahiki. Matokeo yake nao wanajua katika level moja ya Simba, wakiingia uwanjani kila msimu waliapa hapa ubingwa mwaka huu watachukua, kiko wapi? Net mpaka sasa tushaacha pointi ngapi? Na viporo vingapi? Sio aliapa hapa. Nani kati yenu waliohoji kile kiapo kiko wapi? Waliapa wote. Wote. Nani alihoji? Ah, ningeapa mia hapa. Hey. Mngekuwa mnapiga simu mpaka saa 8 za usiku. Lakini mmetulia kimya, mmenyuti. Kama kile kiapo mjakiona. Hii bwana, ndugu zangu bwana.
Badilikeni baadhi yenu, badilikeni na fanyeni, tendeni haki tu, tendeni haki. Huu mpira unawategemea sana wanahabari. Mimi kimsingi sioni nafasi ya kukua kwa soka ya Tanzania kama si nyinyi. Kazi mnaofanya promotion ya mpira ikiongozwa na mbia mkuu wa habari kwenye football ya sasa hivi ya Tanzania, Azam TV, nafanya kazi kubwa sana. Lakini jitahidini kushape professionalism kidogo. Shape iwekeni huku kwenye hard news huku huwezi kukuta jambo la kusingiziana singiziana hivi, kwa sababu haraka utashtakiwa. Lakini huku kwetu kwenye sports huku ni rahisi mtu kuandika jambo la kutunga na hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa mimi niwaombe wanahabari wenzangu, with due respect, mnafanya kazi kubwa, mmeutangaza sana mpira, mmetangaza sana vilabu. Hata mimi ukuaji wa jina langu umetokana na nyinyi, lakini bado nawasihi na waomba, waambieni baadhi yenu wanaotaka kuharibu tasnia hii warudi katika mstari. Najua baada ya leo hapa mtaunda kama kawaida yenu, mnaundaga kundi fulani la waandishi hivi kwa ajili ya kumwataka aje. Don't care kama nasimama katika haki, na ndio maana huwa wakiunda makundi yao yanakufa natural death. Kwa sababu mimi nazungumza haki tu, mimi simpondi mtu, sizungumzi masuala binafsi. Mimi issue yangu ni Simba na haki. Ukiniona mimi nakukosea, ukenda kwenye baraza la habari au kokote, wao ndio watakusua. Mimi nasimamia haki. Nimetoa wasia kama senior, nimetoa wasia kama mkubwa, nimetoa wasia kwa sababu nazungumzia club kubwa. Simba ndio biggest club ever kuwahi kutokea East Africa. Ever. Ever kuwahi kutokea in terms of results. Jamaa napenda leo ibidi niseme kidogo, napenda kusema mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Historia wapi? Timu inasifiwa kwa historia, kwa mataji. Nenda kwenye data, nenda kwenye statistics. Club gani na mataji mengi nchi hii? Simba. Tumewazidi by far. Unazungumzia mataji 27. Hiyo hiyo ndio historia, mabingwa wa kihistoria. Unajua sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana mataji 72, wewe una mataji 48, unazungumzia mabingwa wa kihistoria. Historia ya wapi? Ni champ of all time wa East Africa, East and Central Africa, ikiwemo Tanzania. Sijawahi kujitapa mimi bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki. Hey, yes. Sasa Tanzania na East Africa ipi kubwa? East and Central Africa ipi kubwa? Kwa hiyo sisi tusijivunie hilo. Na nimekaa mnaandika kabisa. Rafiki yangu huwa anaipenda kweli mtani wangu Baraka Mpenja, bingwa wa kihistoria, mchezaji midfield Deus Kaseke. Naambia wewe vipi wewe dogo? Lakini turejee katika mchezo. Ake ilikuwa lazima hii Waarabu wanaita mukaddima. Wanaita mukaddima, utangulizi. Mchezo of course, heshima ya mpinzani lazima iwepo. Kama tunavyoheshimu vile tukicheza na Ruvu, Toto, Mnyela, kwa sababu tunakwenda kucheza na wenzetu, nao ni wanaume, lazima tutengeneze heshima. Na kwa sababu sisi ni watani wa jadi, heshima ya mtani wa jadi ipo pale pale. Wala hii mechi hatujaongea na Jalla Sha'anuhu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kwamba lazima Simba itashinda. Hatujapewa elimu hiyo. Tunazungumzia tu in terms of team zilivyo na wachezaji wake, lakini kwamba ni lazima kun fayakun, hapana. Mimi katika imani ya dini yangu hainiruhusu kuweka guarantee zile zao za kusema kufa lazima Simba wafe. Mimi sifanyi kosa hilo. Mimi naujua mpira, nimeuishi, ingawa wengine hawapendi nikistamba hivi, nimeuishi. Haijalishi unapenda au upendi, nimeuishi mpira, ninakuwa nao, naishi mpira, nakula mpira, na Naendesha maisha yangu kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo I know football, sio kwa bahati mbaya na sipo kwa ajili ya mpira kwa ajili ya bahati mbaya. Kwa hiyo nawaambia ukweli kabisa kwamba mechi itakuwa nzuri. Hope referees, narudia, watakwenda kuchezesha bila kubalance. Tusaidieni. Tusaidieni guys. Wawa akicheza faulo ya red card inayostahili straight red card apewe hapo hapo. Onyango akifanya faulo kwenye penalty box, kamchezea mchezaji wa Yanga, itolewe penalty ya yani ile red card na penalty itolewe. Na kama ikibidi hiyo rafu ni ya straight red card itolewe kadi. Kadi hata tatu nne zitolewe, nyekundu 7. Hivyo hivyo kwa wapinzani wetu. Yaani ninachokusudia kusiwe na kubalance. Mtu kafungwa goli 5 bila, alafu aenda kufanya faulo ya penalty kwenye boksi na red card itolewe penalty na red card wafungwe na la sita na mchezaji mwingine awe nje. Mpira hauna kubalance kwamba washafungwa 7 hawa, kwa sasa hata wakifanya faulo hakuna. Hakuna. Referees wakachezeshe tu kwa mujibu wa sheria 17. Wallahi wabillahi, sheria 17 zikifuatwa, saa 1 jioni kila mwenye ngwande ngwande atakuwa kachukua angudema ndani ya sheria 17. Nakwambia kila mwenye gwande gwande atachukua ile kubwa ile analifunika afa na udadadeki. Mpira mchezo wa wazi brothers. Lakini kingine ambacho nawaomba washabiki, kama nilivyowaambia mwanzo, hii ni mechi kubwa. Tunahitaji pale washabiki wetu waje kwa wingi. Kwanza ni mechi yetu, sisi ndio mwenyeji, na ukiacha wenyeji wetu, hii mechi tukishinda tunakuwa mabingwa. Tunahitaji guard of honor kwanza ya washabiki wetu. Baada ya dakika 90 wote tusiondoke, tusimame kupiga makofi kwa dakika 5 mfululizo kwa ajili ya bingwa. Hii naomba sana wana Simba. Baada ya mchezo pia wapiga wale 2 3 4, uwanja mzima tunasimama kuwapigia makofi mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa ubingwa wao wa 4. Na katika hili nina ombi maalum, kwa sababu hii ni mechi ya starehe, tuvae jezi zetu kwa ndani, juu piga koti. Haiwezi kuja kwenye mechi ya kuchukua ubingwa unakuja na jezi peke yake. Weka koti. We bingwa. We bingwa. Wana Simba, vaeni makoti yenu. Vaeni makoti yenu. Mje mmevaa makoti, suti, kudadadeki, jezi zinakuwa ndani. Visit Tanzania, Sport Pesa hapa ndani. Lakini weka koti. Kwenda kuchukua ubingwa shekhe, unakuja hadi bila koti. Unakuja kawa unaenda kutailiwa. Hapana, njoo na koti. Njoo na koti lako. Unakuja umevaa jumba, unaangalia mabingwa, unamwangalia Chama pale pale kaka, madagidagi yale, unamwangalia Miquissone. Hauwezi kuja kwenye mechi kubwa kama hujavaa koti. Wana Simba mtakao kuja uwanjani, kina mama mnaweza mkavaa vijiguo fulani hivi vya kitashtiti na nini, sawa, lakini na kijezi usiache, sawa, ama uvae makoti na nini, mambo ya mazuri siku hiyo. Watu 13,000 mia ngapi? 782 pekee ambao wataruhusiwa kukata tiketi. Zile tiketi nyingine zote zile zitatumika kama zilivyokatwa ile siku ambayo wenzetu. Na naye bwana wa NCADAP yeye atatoa ufafanuzi wa jinsi ambavyo zile tiketi wale watu ambao wamekata wataweza kuingia na utaratibu mzima kuhusu tiketi za NCAD. Lakini tutawaomba wenzetu wa NCAD hizo tiketi 13,000 tujitahidi sana sana mauzo yake kusiwe na ucheleweshwaji vituoni, lakini pia tutaomba washabiki wetu wafike uwanjani mapema ili angalau kusiwe na misongamano mikubwa nje. Viingilio ni shilingi 7,000 mzunguko, 10,000 orange, viti vya orange, lakini na 20,000 VIPB. Siti za 10,000 za VIPA zote zilikuwa zimeisha. Kwa tumebakiza siti za 7,000 mzunguko, 10,000 na 20,000 miongoni mwa zile siti 13,000 na ushee ambazo tumepewa haki ya kuziuza. This is our game. Na hii sio mechi ya kawaida, ni mechi ambayo we need only 3 points kuchukua tena kikombe. Na mwisho, kabla sijamwita mtu wa Ncard, niwaombe TFF kama itawapendeza, sijajua jambo hili liko katika kanuni katika mustakabali gani, lakini huwa naona katika ligi za wenzetu wakubwa ambao wakati mwingine huwa tunawaiga na mara nyingi tunawaiga, timu inayokwenda kucheza mchezo ambao wakishinda wanakuwa bingwa, huwa mamlaka za mpira pale, mashirikisho yale yanakuja na lile kombe. Mara nyingi tunaona Madrid niliwaona wamefanya hivyo, Barcelona washafanya hivyo. Yes, mechi ambayo ukishinda wewe unakuwa bingwa. Why TFF wasituletee kombe pale? Wasiogope kusema wao wanaopendelea Simba, ile ni haki tu ya bingwa. Hii TFF msiogope, waacheni waseme nyie hampendelei Simba, sababu sio anaifunga magoli, afungi Kidau, afungi Karia, afungi yote. Magoli yale anaweka John Raphael Bocco, anaweka Louis Miquissone, anaweka Chama Clatous, anaweka Bwalya. Sasa unaosingizia Kidau anafungaje goli? Seponga afungi, utasemaje unamlaumu mtu mwingine? Mnaonea bure maskini. Kwa hiyo kama itawapendeza kina Karia na kakangu Kidau, mnaweza mkaja na ile kombe pale, angalau ikafanyika demonstration ya kutupa. Kwa hiyo sasa tunashinda ubingwa, tusubiri tena we baada ya siku. Hata mimi nimeshangaa. Kwa mfano ile kombe letu la ligi ya kina mama tumechukua si ubingwa, tushakabidhiwa kombe mpaka leo. Hebu imagine wale watoto washashinda kikombe huu mwezi sasa, hujawapa zawadi wako. Hata ukiwapa ile furaha tofauti na ile siku ambayo, hebu fikiria unawapa kikombe, tushawapiga Yanga tatu pale, kwa furaha inakuwaje? Tupeni tu, msiogope hawa kulalamika, kazi yao, msiogope, tuleteni kikombe pale inshallah. Basi ndugu yangu wa Ncard, unaitwa nani? Jackson, bwana Jackson kutoka Ncard, njoo wazungumze na wanahabari, uwafafanulie, sababu hili ni eneo muhimu sana, na swali linakuja, watu waliopoteza, kwa sababu Watanzania hawa hawakuwa na uhakika wa mechi itakuwepo. Swali litakuja, je, waliopoteza kadi zao itakuwaje? Waliopoteza tiketi zao itakuwaje, ambao walikata kwa ajili ya ile mechi? Hilo swali naliona sana kwenye mitandao. Kwa hiyo pamoja na maelezo mengine utakayotoa, naomba uwape ufafanuzi, kwa sababu huu mkutano uko live na Azam TV, uko live na blogs nyingi sana, uko live na Simba, uko live channel nyingi sana. Hata ile app uliosikia imeingiza milioni 176 itakuwa live sasa hivi. Karibu brother.
Okay. Habari ya mchana ndugu waandishi. Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Jackson Jaka.
Alafu pandisha kidogo nani sauti.
Okay.
Jackson Jaka JJ.
Kwa majina naitwa Jackson Jaka. Ni meneja biashara kutoka NCAD au National Internet Data Center. Kama alivyozungumza kakangu aje hapa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia utaratibu mzima wa jinsi ya kuingia kwenye mchezo utakaofanyika tarehe 3, yani siku ya Jumamosi, ambao ni matokeo ya mchezo ulioahirishwa siku ya tarehe 8 Ya mwezi wa 5 kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Naomba niende moja kwa moja jinsi utaratibu utakavyokuwa kwenye mchezo utakaofanyika siku ya Jumamosi. Kwanza kabisa ningependa kuwaambia waandishi wa habari na mashabiki wetu kwa ujumla kwamba mashabiki waliokata tiketi siku ya mchezo wa tarehe 8 ambao uliahirishwa, yani mashabiki 43,000, tiketi zao zimekwisha kurudishwa siku ya Jumatatu, yani tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2021, nikiwa na maana kwamba siku ya mchezo watakapofika eneo la uwanja watakuwa ni kama wamekata siku hiyo. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri kwamba yule shabiki aliyekata tiketi yake ni kama hakuwahi kuingia kwenye mchezo wowote, sasa ndio anakwenda kuingia kwenye mchezo husika. Kwa hivyo kama alivyotangulia kusema Haji kwamba zile tiketi 13,782 ndizo tiketi pekee ambazo zitauzwa na zimeanza kuuzwa toka siku ya Jumatatu, yani tarehe 28, na ndizo zinazoendelea kuuzwa katika vituo mbalimbali pamoja na mitandao ya simu. Kwa hiyo ningependa kuambia mashabiki ambao hawakukata kabisa tiketi katika mchezo wa awali, basi wajitahidi, kwa sababu tiketi zilizobaki ni chini ya tiketi 10,000 mpaka sasa. Lakini swala la pili ni kwamba tuna baadhi ya mashabiki wetu ambao ana kadi zaidi ya moja, nikimaanisha kwamba alikata kadi yake au alisajili kadi yake kwa namba zake za simu tofauti. Sasa tiketi imerudishwa kwenye kadi ambayo alikata siku ya mchezo husika. Naomba nifafanue vizuri hapo. Mshabiki anaweza akawa ana namba ya simu zaidi ya moja, labda ana namba tatu, akasajili kadi tatu tofauti. Sasa siku ya mchezo wa tarehe 8 ambao iliahirishwa, ile kadi aliyotumia kukata siku ile tiketi ndiyo ambayo tiketi yake imerudishwa na si vinginevyo. Maana yake tumeshaanza kupata malalamiko kwamba mimi nilikata tiketi lakini haijarudishwa kwenye kadi yangu, lakini ukienda kumwangalia kwenye system kakata kadi A, alikata kadi A kaja na kadi B au kaja na kadi C. Umeona? Nafikiri nimeeleweka vizuri hapo. Mteja anaweza kukata tiketi anaweza kuwa na kadi zaidi ya moja kwa sababu amesajili kwa namba tofauti. Tiketi itakwenda kurudishwa kwenye kadi aliyokata siku ya tarehe 8 na si vinginevyo. Ni sawa na kusema wewe una namba tatu za Tigo, alafu hela ilipotea au ilichukuliwa kwenye namba A, alafu pesa irudishwe kwenye namba B. Kwa hiyo itakwenda kurudishwa kwenye tiketi husika aliyokata siku ya tarehe 8. Ni ile ile itarudishwa, hata kama kikubwa ni kwamba ile aliyoitumia kwa ajili kukata kwa ajili ya mchezo wa Simba na Yanga wa tarehe 8. Ile ndio kadi ambayo imerudishwa tiketi yake na si vinginevyo. Kwa hivyo mashabiki wetu hilo waliweke kichwani, na ili kuondoa usumbufu, lakini pia ili kukosa fursa ya kuona mchezo wa siku ya Jumamosi. Lakini jambo la tatu ni kwamba pamoja na kuwa tiketi zimerudishwa kwenye kadi zao, ni kwamba mashabiki wetu siku ya leo jioni watapata message ambayo itamuonyesha kwamba kadi iliyokatiwa tiketi ni hii na iliyorudishiwa tiketi ni hii, siku ya leo jioni, mashabiki wote. Kwa hivyo kila shabiki atapata message itakayomuonyesha kwamba kadi hii ndio iliyorudishiwa tiketi. Nafikiri hilo pia limeeleweka hapo. Lakini nakwenda sasa kwenye swali ambalo litakuja baadaye, ni kwamba kama alivyoongea Haji hapa kwamba kuna wateja ambao au mashabiki ambao walipoteza kadi zao, lakini walikuwa wamekata tiketi ya siku ya mchezo wa Yanga na Simba, yani wa tarehe 8, lakini baada hapo wakapoteza kadi. Napenda kuliweka wazi kuwa wateja walio wengi ambao walipoteza kadi ambazo zilikuwa na tiketi ya siku ya mchezo wa Yanga na Simba yani tarehe 8, walitoa ripoti polisi, walipatiwa loss report. Kwa hivyo, kwa wale wateja ambao wana loss report, Ni kwamba tiketi zao zitahamishwa kutoka kwenye ile kadi iliyopotea na kupelekwa kwenye kadi husika kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi, yani kadi nyingine ambayo ataisajili. Kwa hivyo akiwa na loss report, basi tiketi yake itavutwa kutoka kwenye system, yani kwenye ile kadi iliyopotea na kuletwa kwenye kadi mpya ambayo atasajiliwa nayo.
Akiwa pale pale Taifa au
Hata asipokuwa Taifa, siku yoyote kwenye vituo anakuja.
Kwenye vituo hivi.
kwa hiyo aende kwenye kituo.
Kwa yes, loss report yake ndiyo itakayo, yes, kwa sababu atasema pale kadi yangu ilikuwa namba fulani. Kwa hivyo baada ya zile namba kuchukuliwa, inahamishwa ile kadi, ile tiketi kutoka kwenye kadi iliyopotea na kupelekwa kwenye kadi mpya. Kwa hivyo akija uwanjani atakuwa ni mteja halali kabisa na shabiki halali kabisa kwa ajili ya kushuhudia huo mchezo. Yes. Na kwa hatua ya nyongeza ni kwamba milango itafunguliwa saa 3 kamili siku ya mchezo asubuhi.
Tusikilize jamani. Tusikilize.
Kwa hivyo tunawasihi mashabiki ili kuondoa usumbufu wowote ambao utajitokeza, kwa sababu mechi itachezwa saa 11 jioni. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Kwa hivyo mashabiki, tunawaomba muwahi kufika uwanjani. Hii itatupa nafasi hata wale ambao watakuwa na baadhi ya changamoto kuzishughulikia na waweze kuona mchezo kwa wakati. Lakini la mwisho kwa upande wangu ni kwamba tiketi zimeshaanza kuuzwa toka tarehe 28 na zinaendelea kuuzwa katika vituo mbalimbali ambapo klabu ya Simba wamevitangaza, klabu ya Yanga wamevitangaza, lakini pia mitandao ya simu inatumika kununua tiketi hizo, na kwamba endapo shabiki ambaye ndiyo mteja wetu mkubwa atakuwa ana shida yoyote, ningependa mbele ya waandishi wa habari nipende kuwaambia mashabiki wetu kwamba kuna namba ambayo inatumika, shabiki anaweza kupiga hiyo namba na akaeleza shida yake au akatuma message kwa ajili ya kupata ufafanuzi juu ya kadi yake au juu ya fafanuzi nyingine zozote zinazohusisha mchezo huo, N-Card kwa ujumla, pamoja na huduma zetu ambayo ni 08 00 11 01 50. Hiyo ni namba yetu ya huduma kwa wateja.
Rudia tena mara mbili.
Namba ya huduma kwa wateja ambayo shabiki wetu au mteja wa N-Card yoyote anaweza kuitumia ni 08 00 11 01 50. Hiyo ndio namba ambayo anaweza kupiga simu na kupata msaada au kupata huduma atakayokuwa anahitaji kwenye eneo la N-Card. Mwisho kabisa nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu, lakini pia nipende kushukuru vilabu hivi viwili, yani Simba na Yanga, na pia niweze kushukuru shirikisho letu la soka kwa kufanikisha hii mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa siku ya tarehe 3 Jumamosi ya mwaka 2021. Asanteni sana.
Asante. Kabla nitaruhusu maswali kidogo, dakika moja. Ngoja nimalize hii, tukimaliza tutawapa nafasi kama kuna maswali kwa watu wa N-Card au kwetu. Na mshabiki alitoka Kigoma kwa mguu, mshabiki wa Simba. Ningependa nimpe nafasi aje kidogo awasalimie, mumuone. Mmemletea jezi gani? Na kuna jezi hapa na vifurushi na nini na mzigo, na mzigo.
Mzigo huo wa nini?
Ngoja, yuko wapi bwana? Eh? Mzigo utapewa. Okay. Na ambao mzigo alishachukua. Yuko wapi? Shehe, mambo. Kigoma mnasalimiana vipi? Eh?
Mwakee
Mwake, unajibu nini?
mwakee hivyo hivyo.
Hamia pale pale katikati kwenye mic Haji.
Niliona alisema bwana na hamu kweli ya kukutana na Haji.
Sogea kati kabisa.
Ni Mwarabu wewe.
Kaka, kaka. Sogeza mic vizuri, sogeza huko pembeni kidogo.
Nisogeze wapi?
Hapa inatosha. Sogea hapa. Sogea hapa kwenye maiki, kaa hapa. Bwana Simba ushirikiano. Safi kabisa. Kwanza nimkabidhi hii nini? Ha? Mark? Huu mfuko wake na kuna jezi humu. Ha? Utakutana naye Kigoma. Umejiandaa kwenda Kigoma? Sasa unarudi na mguu au? Manake nitaka kuona watu wanaume wa Dar es Salaam nao waende Kigoma kwa mguu, wapo? Ha? Ana namkabidhi. Pokea bwana. Haya, asante. Unaitwa nani bwana?
Michael Philbert.
Michael Philbert, kaa hapo uongee kidogo, uwaeleze kidogo japo kidogo tu kuwashukuru watu na baadaye turuhusu maswali. Kidogo useme neno moja. Sogeza mbele kiti. Vyombo vyote vya habari vya Tanzania viko hapa. Na leo uko live. Kwa hiyo hapa unaitwa Kigoma wilaya gani?
Kigoma mjini, kata ya Mwanga pale.
Kata Mwanga. Leo Mwanga wote wanakuona, Kasulu, Ujiji, Buzebazeba wote wanakuona. Karibu bwana, piga maneno bwana.
Haji, msogezee mic.
Alafu sogea mbele, wewe sogea, nyanyuka. Haya, bismillah.
Sawa, mi kwa jina naitwa Michael Philbert Nondo, mkazi wa Kigoma,
Tusikilizane basi.
shabiki mkubwa kabisa wa timu ya Simba. Kubwa zaidi labda lilonileta kwanza ni kuvunja rekodi ya mwana Yanga aliyetembea kwa siku 22, na mimi nikaa nimeahidi kutumia siku 14, wiki mbili, ikizidi sana 15. Safari nilianza tarehe 5 saa 7:30 mchana. Kwa nashukuru Mungu nilitumia siku 15 na masaa 3 nikaa nimefika Dar es Salaam. Na jambo lingine tena ni kutoa shukrani zangu za dhati tu. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wangu wa mkoa wa Simba na mashabiki wote. Mpaka nafika Dar es Salaam nimepokelewa na mashabiki wa Simba, Simba Ushirikiano, na mpaka sasa hivi niko nao, sina wasiwasi yoyote. Lakini pia napenda kuhamasisha kwa mashabiki wenzangu kwamba nimefanya hichi kwa sababu ya Simba na si vinginevyo, na wao naamini wanaweza kufanya kikubwa hata zaidi ya hichi, ili mradi tu kuhakikisha kwamba klabu yetu ni bingwa kama ilivyo na inaendelea kuwa hivyo. Kwa naona siwezi nikasema mengi kwa sababu mengi ameshazungumza Haji Manara kama mkubwa wetu zaidi katika nyanja mbalimbali. Labda jambo jingine tu niwahamasishe kwamba mashabiki wenzangu tukate tiketi, tununue jezi, tuingie uwanjani tukashuhudie mechi. Mimi naamini kwamba ushindi ni wa kwetu.
Inshallah.
Kwa sina mengi zaidi ya kuendelea tofauti na hivyo nilivyozungumza, kwa sababu mengi ameshaongea msemaji wetu.
Haya, asanteni sana wanahabari. Bwana ameweka record kwa mapenzi yake na ametaka kuonyesha kwamba inawezekana. Zamani wale mliosoma vitabu vya kihistoria tulikuwa tunaambiwa watu wa zamani wana nguvu kweli, wanatoka Kigoma mpaka Bagamoyo kwa ajili ya kusafirishwa wale watumwa, wanatumia miezi mitatu. Tulikuwa tunaambiwa, tunasoma vitabu. Leo kumbe kuna mtu anatumia siku 15. Zamani tulikuwa tunaambiwa miezi mitatu kutoka pwani ya Ujiji, bandari ya Ujiji ile pale Lake Tanganyika mpaka bandari ya Bagamoyo. Kuna vidume vimetumia siku 15. Barabara tena barabara kwa barabara, sio shortcut. Au mnapita shortcut?
Hamna shortcut.
Hampiti ile mbugani.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa tunashukuru sana na kwa niaba ya uongozi wa Simba tunakupongeza sana Na mimi binafsi niseme kwamba hii ni sehemu ya hamasa. Hawa ndo timu yangu, kwa hiyo lazima na mimi niunge mkono. Mzee, mimi nakupa mzigo, wasija kuona bwana toka umekuja hapa.
Haji, mzigo unatoka Simba au wewe mwenyewe?
Mimi msemaji mkubwa, mimi msemaji mtajiri. Wewe vipi? Kaulaki hapa ndugu yangu, utanunua hii, utanunulia koti. Jumamosi huwezi kuvaa jezi hivi, unapiga koti, sawa?
Na sawa.
Kwa hiyo kachukue koti, lazima upige jezi na koti.
Sawa.
Mimi sio msemaji wa timu ndogo mzee. Mimi nasemea Simba, most paid spokesman duniani. Dadeki. Haya, kuna maswali wadogo zangu?
Weka hapa sana 10,000 moja hapo.
Nye. Ha?
10,000 moja weka hapo.
Naam.
Mbona hujasikia swali?
Swali nautaka maswali jamani, sisi na watu wa Ncard na anza.
Haji, sio tungemruhusu afu wewe urudi hapo.
Eh? Ah, tumruhusu hapa, njoo hapa.
Kwako tuende kwetu tuonane kutoka au vipi? Chukua mzigo wako.
Chukua mzigo mzee. Na hii.
Kwako.
Eh? Hapa kuja mtu wa Ncard. Ngoja kaa kiti kile pale, njoo pale, njoo kaa pale. Weka hapa.
Choka hivyo. Au basi kaa hapo.
Haya, bismillah jamani, twendeni kwenye maswali tumalize. Ah, twendeni jamani.
Haji, umezungumzia umesema kwamba kufungwa. Haji, umezungumzia hapo kufungwa na Yanga, umesema it was just a fluke, lakini
Sijaku?
ulizungumzia kuhusiana na matokeo ambayo umekuwa mkiyapata ya Yanga na the way ambavyo wachambuzi wamekuwa wakichambua, unasema kwamba wanawapa sana coverage Yanga kutokana na matokeo, wanasema kwamba timu bora wanaibalance na timu yako. Kwa hiyo swali langu mimi ni kwamba kwenye mechi tatu zilizopita ambazo umecheza na Yanga kwenye ligi kuu, hakuna mchezo wote ambao umepata matokeo ya ushindi zaidi ya mchezo mmoja kufungwa, miwili kutoa sare. Kwa kuizungumzia Simba unasema kwamba ni timu kubwa ambayo ina compact, lakini pia quality ya wachezaji ni juu kuliko Yanga, lakini kwenye hizi dabi tumeona kabisa kwamba kwa hizi mechi tatu ama nne zilizopita Yanga wamekuwa na matokeo mazuri zaidi ya Simba. Sasa ukiwa kama msemaji wa Simba una defend vipi kusema kwamba matokeo ambayo wanapata Yanga it's just a fluke?
Ah, mimi bwana wanacheka sana. Watanzania wako very smart ujue. Ndio hao wao wanaosema. Hebu sikilizeni. Bwana amezungumzia katika mechi tatu nyuma Simba haijashinda. Na kaweka kawa specific kabisa za ligi kuu. Mechi tatu. Na kazichagua mechi tatu tu. Angalieni trick hiyo. Why mechi tatu? Kwa nini usichague mechi tano au sita?
Lakini kulikuwa na
Ngoja ngoja. Kwa nini mmechagua mechi tatu? Yaani wanaotengeneza hilo swali, kwa nini hujawahi kujiuliza kwa nini hilo swali linatengenezewa mechi tatu?
tumeangalia msimu uliopita na msimu huu.
Ngoja swali linakuja, kwa nini unazungumzia mechi tatu? Ubora, subiri. Sasa simuulize shekhe, simuuliza swali, sina kujibu. Mnatengeneza swali kwa ajili ya kuhalalisha mnachokifanya. Okay, twende kwenye statistics. Twende kwenye statistics. Mechi ya mwisho ilikuwa ngapi ngapi? Wewe uliona ile mechi? Wewe katika nafsi yako uliamini yale matokeo Yanga walistahili? Subiri, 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 subiri. Wewe uliamini Yanga walistahili?
Walistahili kwa sababu ndio wa kwanza kulipa.
Subiri na kuza swali, walistahili?
Ndio
Goli utata. Wewe umeona ile mechi?
nimeiona.
Kwa hiyo uliona Yanga walideserve kushinda ile mechi?
Walideserve kutokana na matokeo yaliyofungwa.
Sasa unazungumza kishabiki, wewe mwanahabari ndio nakwambia usibishane.
Mimi sio mshabiki,
Wewe si umeuliza swali, unabishana nini?
To stick kwenye press, tusije kwenye mambo ya kishabiki. Mimi sio Yanga, sio
Sasa kama unakusti kwenye press, mbona unakataa kujibu swali? Kwa nini mnatafuta mechi tatu?
tumetafuta mechi kwa sababu ndio current.
Swali yani ndio current. Kwa mechi tano sio current. Mechi moja sio current.
Tumezungumzia ligi
Mechi current ipi? 1, 3, 5, 10.
moja moja iliyopita
Ndio mechi current. Kwanza mnazungumzia tatu.
kwa sababu tumeangalia msimu uliopita na msimu huu.
Kwa nini usiangalie msimu wa nyuma yake? Unalazimika. Brother, sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie. Unafanya kitu ambacho mnajikosesha wenyewe Kitu kinaitwa credibility. Brother, nyinyi bado wanahabari. Nilipotoa wasia wangu nilitaka mwende kwenye professionalism. Unaijaji Simba kwa mechi ya kutoka mechi tatu za nyuma, unakataa, unaitoa maksudi mechi ya FA. Alafu ukitaka kuamini mechi kubwa mtu alokula nne wanaiondoa maksudi, wanakuwa very specific. Tatu za ligi kuu. Waangalia. Tatu za ligi kuu. Mechi mtu kala goli nne hamuitaki. Nisikilize mimi ulioniuliza swali kaka. Face my hey, hapa na kujibu mimi. Ile ya ligi ya goli nne moja ile haimo. Sio mwaka jana. Subiri basi shehe. Ile sio mwaka jana.
Tunazungumzia ligi kuu Haji.
Kwa ile sio mechi. Ah, ile sio mechi.
Haji, endelea.
Brother, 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 jikite katika professionalism.
Hii ni professionalism.
Huwezi kuwa professionalism mechi na kwa nini unazungumzia mwaka jana utaki?
Tunazungumzia ligi kuu Tanzania bara.
Unabisha, kwa hiyo mengine sio mechi.
Tunazungumzia ligi kuu, tunazungumzia mapinduzi.
Kwa hiyo ngoja, kwa mfano okay. Mimi namjibu hivi. Wewe katika ubora wako na uandishi wako, Simba na Yanga kwa hivi sasa nani bora? Subirini.
Jibu unavyotaka.
Jibu unapotaka, nani bingwa wa nchi? Nani bingwa wa nchi? Jibu swali wewe. Unakuja kwenye press zangu kuleta uyanga wako hapa, uchale. Wewe unaletea uyanga hapa. Jibu unavyotaka wewe. Yaani nimekupiga nne uizungumzii. Unazungumzia unayotaka wewe. Wewe unaletea uchale, umetumwa, unatoka Yanga Daima, gazeti Yanga Daima. Shehe, Yanga hapa hai, sikiza nikwambie, uje ukiwa makini kwenye press zangu. Yaani hii mechi nyingine sawa, hizi sio sawa. Yaani unakuja hapa unazungumzia mechi za ligi kuu za msimu uliokwisha tu, nyingine usitaki. Usije hapa kwangu mimi ukadhani umetumwa. Mimi msemaji mkubwa, sio chawa chawa hapa. Kija hapa uje makini. Mechi tatu, mechi tatu, mechi tatu, mechi tatu. Nne umekula dadeki. Another question.
Haji kakaangu, unapowaruhusu watu wakuulize maswali.
Haya nani? Tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Wewe ndo kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa nakusaka nitakudhalilisha. Endelea.
Bana Haji, mimi na
Wewe ndo usiseme, kaa kimya. Najua iko live kwa sababu yule hana heshima.
Haji, tuanzie kwenye hali ya kikosi. Tumezungumzia tu kuelekea mchezo, hali ya kikosi, kuna mchezaji yoyote mtamkosa kwenye mchezo huo? Lakini pili, kuna swala kidogo linahitaji ufafanuzi. Umesema kwamba tumejikita kwenye kuwapa furaha mashabiki wa Simba kupitia matokeo, lakini pia CEO wa Simba ashakunukuliwa kwa anataka kuipeleka Simba next level kuwa klabu kubwa Afrika.
Ngoja tusikize swali.
Klabu kubwa Afrika lazima pia kimiundombinu iwe imekuwa. Pia umezungumza watu kutoa ahadi za kujenga Simba viwanja na nini. Ili kwenu mnalitazamaje? Klabu kubwa Afrika, miundombinu pia inatakiwa iwe mikubwa ili kuonyesha
Ngoja nikwambie kuhusu miundombinu ndugu yangu. Unajua sisi tuna priority. Priority number 1 ya Simba ni branding ilikuwa, ambao tumefanikiwa. Baada ya kufanya branding ya club ambayo peke yake lazima uikokote na ushindi, vitu vingine vitafuata. Kama ulisikia kwenye mkutano mkuu uliopita, ahadi ya mwenyekiti wetu baada ya kukamilika transformation ni pamoja na kujenga hostel na majukwaa uwanja wa Bunju. Kila kitu kinakwenda kwa priority. Hatuwezi sisi Simba tukawa na priority ya kuchukua ubingwa, ya kufanya hiki, ya kujenga uwanja, haipo. Ndio mimi nasema Simba ni wa kweli. Hatuwezi kudanganyana. Yaani mimi siwezi kuja, nimekaa Simba mwaka wa 6, siwezi kuja hapa nikakaa naonyesha PowerPoint hapa ya uwanja mkubwa wa watu 70. Siwezi kufanya kazi hizo. Yaani nikawakwepa ahadi nilowapa. Ahadi yetu Simba ni kuchukua ubingwa wa Tanzania mwaka huu. Ndio tunaloulizwa na wanachama. Hakuna mwana Simba atakayetoka atakayetuuliza kuhusu uwanja uko wapi. Hatukuahidi sisi uwanja mwaka huu tutajenga. Ndio point yangu hiyo. Kwa hiyo sidhani kama hizo ahadi mwenyekiti, subiri transformation nakamilika inshallah. Juzi nilikuwa pata taarifa kwamba FCC washakamilisha kila kitu. Baada ya muda si mrefu nadhani uwekezaji utaanza, hayo mengine yatafuata.
Lakini kwanza branding ipo. Eh? Naam, Sada eh?
Timu, lakini hujasema kuna mtu yoyote ana shida yoyote.
Kuhusu kwamba majeruhi mpaka sasa hivi alhamdulillah hatuna mchezaji ambaye unaweza ukasema atakosekana, aidha kwa caution au kwa ukiacha mchezaji gani ambaye ana hamna tuseme majeruhi, labda Mkude ambaye taarifa zake zinafahamika kwamba yuko nje ya kikosi mpaka jambo lake litakapokamilika, lakini wachezaji wote wengine wako sawa.
Timu.
Au kulikuwa swala la Mkude, maana nimelifunga kabisa hili.
Hapo hapo hapo
Ha?
Tuliambiwa anaenda kupimwa, labda taarifa zikoje? Ameshapima au bado?
Bado.
Nini labda kimekwamisha?
Sasa simejibu au? Sasa simetaka jibu.
Nini labda kimekwamisha? Naona imechukua muda mrefu.
Sasa hiyo ni swala la yeye daktari na mazingira yenyewe. Eh?
Haji, umezungumzia swala la rumors na speculation za wachezaji wa Simba kutoka kwa wanahabari, na inawezekana ni mara ya kwanza tunasikia kutoka kwako ukisema kwamba mchezaji akiwa na mkataba hawezi kuhitajika ama kutakiwa na ikawa kukawepo na speculation juu ya mchezaji. Swali langu ni kwamba mfano kama hivyo vilabu ambavyo vimekuwa vikihusishwa na wachezaji wenu hawajazungumza chochote kuhusiana na hao wachezaji kama wanawahitaji au la, una prove vipi wrong waandishi ambao wanaandika habari hizo kama club zenyewe ambazo zinahusishwa kuwahitaji wachezaji hawajasema kama wahitaji hao wachezaji kutoka Simba?
Msingi wa swali lako sijui kwanza labda ukulisikia. Kwanza msipende kitu kimoja. Hii kitu kibaya sana katika maisha. Kitu kibaya sana katika maisha. Mob support ni mbaya sana katika maisha. Msifanye makosa alafu mkatafuta mob support. Hii kitu kibaya sana. Yaani mtu mmoja unakosea makusudi alafu unategemea mkiambiwa utafute mob support. Hii katika maisha Juma, nadhani niliwahi kukwambia. Wewe binafsi, mimi niliwaambia wote na wajua. Niliwahi kukwambia kama mwezi mmoja nyuma. Siku, yani wala sikudanganyi. Mimi sio mnafiki. Nilikwambia mob support mbaya sana. Nilichokisema mimi, mchezaji ana mkataba. Unaandika Miquissone msimu ujao Yanga. Huyu mchezaji ana mkataba na Simba. Ni speculation hiyo? Hiyo headline yako. Hiyo ni rumors. Hiyo ni nini? Have to be professional jamani. Manji awathibitishia kumleta Miquissone. Okay, hatuna shida. Niliwaambia, do you have a $10 million? Ndio value tutakaomuuza kwa klabu ya Tanzania. Lete hela dola milioni 10. Na hii imekuwa mara ya kwanza. Hivi mnakumbuka kuna wakati kiongozi mwandamizi wa Yanga alitangaza Chama anakwenda Simba? Jarida moja likaandika kabisa la Yanga. Fair, fair, fairness. Msione kwamba watu wa Simba, unajua shida ya Simba iko hivi. Kuna vitu viwili hapa nataka niviweke clear. Shida ya watu wa Simba, hawana kundi la watu ambalo kazi yake kukaa mitandaoni. Yaani sisi hatuna washabiki, huyu anaenda kusema hiki, huyu anaenda kusema hiki, hatuna mzee anaenda kupiga kelele hiki, hatuna. Simba ishavuka katika level hiyo. Na kingine, kuna wengine hapo, huyo mmoja nilimwambia washazoea upekepeke wa habari za Simba, habari za usajili. Simba haiwezekani. Haiwezekani, hakuna miongoni mwenu anayemjua hata mchezaji mmoja anayekuja Simba. Na baadhi ya wachezaji watatu cha usajili hakuna. Hiyo ndio mnachoumia na baadhi kuniona Haji huyu mkorofi huyu. Tumetunza, tumejiwekea wigo hivi, tumekubaliana na bosi wetu, hili letu. Kwa hiyo baadhi yenu, kwa sababu mshazoea hizo habari za rumors, tena rumors za uongo na kweli, mnatengeneza kabifu fulani hivi, na wengine mnakaa kutwa Haji, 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 baadaye hapo unatuma inbox ndui, inbox ndui. Naangalia tu. Kwa hiyo mnataka mimi nisibebe kazi yangu, nisilinde taaluma yangu, lakini nyinyi muwe tayari kulinda taaluma zenu. Chuki inaanzia hapo baadhi yenu. Simba nakwambia tushasajili wachezaji watatu, hata mmoja hamna anayemjua. Na mumjui mpaka tutakapoita siku tutakapoweka rage hapa au biliani, kina Chiko na kina Rabi wakiweka hapa kitu saa 7 mchana ndo mtamjua. Tumekubaliana na tunafanya hivyo. Huu mwaka wa pili sasa hivi watatu. Na ndio maana mchezaji wetu havuji, mchezaji wetu usikii. Watatu tushasajili. Nakwambieni nyinyi leo nawaibia. Nani kati yenu anaweza kujua? Kwa hiyo kuna rumors, alafu kuna kitu unaandika Miquissone asajiliwa Simba, asajiliwa Yanga. Hiyo sio rumors. Ni kutoitendea haki klabu ambayo ina mkataba nayo brother. You are very professional. Stick there. Usikubali mob support ili mradi tu mwanahabari hata akikosea basi unakubali kwa sababu mwanahabari. Hakuna, hiyo ni dhambi. Another question. La mwisho kabla ya la N-card. Hamna? Shamaliza?
Hao watatu ni wabongo au?
Lakini pia kuna watu wanakata tiketi kwa kupitia vile vikaratasi. Je, wale waliokata tiketi kupitia vile vikaratasi hela zao zinarudi vipi?
Jamani, ngoja ni swala la msingi sana nauliza kwa niaba ya washabiki.
Na vile vikaratasi ukizingatia kwamba vilichanwa.
Asante.
Niongezee swali hapo hapo kabla hujajibu. Umesema kwamba kwa wale ambao wamepoteza watakiwa waje kwenye vituo. Hivyo vituo vipo kila eneo ambapo tiketi zinauzwa au ni special? Yaani ili mtu ajue.
Hebu kuna swali lingine la kuongezea la N-card, eh? Baada dada
Kuna waliokata hizo tiketi lakini hawakuletewaga message inakuwa.
kuna
Waliokata tiketi lakini hawakupata message zilizaa inakuwa.
hilo nadhani alilijibu, alitolea maelezo. Hebu tujibu haraka jamani, saa 7 hii watu wakafanya wakawai newsroom.
Alafu kuna kama hivyo unavyosema, unaambia watu wawahi mapema, watu wanawahi kama Songea, watu wamewahi mapema sana, ila watu wa N-Card wamechelewa mpaka saa 5 hivi, saa 6 wamepigwa pale na mapolisi wameingia nadhani. Alafu sasa na leo tena umeambia tena wawahi pale Taifa, kila wanawahi watu mashabiki, ila nyie mnachelewa, wanapigwa kule mashabiki, maana wanakuwa wengi.
Swali hili alizungumza sister brother, mimi ningeomba hawa washabiki hawa tunawahitaji sana. Pamoja na kazi nzuri mnaofanya N-card, naomba sana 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 swala la watu kuwahi kwenye, kwanza kuwepo kwenye vituo. Kwa mfano, unaweza ukasikia kituo cha Mwenge N-card mtu hayupo asubuhi pale siku ya mechi wamechelewa kufika. Naomba hiyo changamoto, sababu hiyo katoa ushauri dada yangu hapa, naomba muibebe, na kwa sababu tunasikika live, naamini mtaifanyia kazi hiyo. Ukiangalia peji yangu sasa hivi, complain kubwa kuhusu N-card ni hiyo. Kwa hiyo naomba hiyo lifanyie sana kazi, lifanyieni kazi, na wewe ndio business manager, hope halitajitokeza tena. Basi njoo uyajibu ya maswali, tuwashukuru. Bana, umepata kamera mpya? ITV imekuwa.
Asante. Labda nianze na swali la dadangu hapo. Ni kwamba cha kwanza ni kutoa wasiwasi, hakuna tiketi ya vikaratasi. Cha kwanza, kwa sababu vikaratasi vile vinavyotolewa au risiti ni huwa uthibitisho wa kwamba huyu mtu kakata tiketi tarehe ngapi na namba yake ni ipi. Kwa hiyo huwa hakuna tiketi ya vikaratasi. Tiketi yoyote inayotumika uwanja wa Taifa ipo ndani ya kadi husika. Kwa hiyo vikaratasi Sio tiketi, ila ni sehemu ya uthibitisho kwamba umekata tiketi yako. Nafikiri
Amejibu sawa.
karatasi ile haihusiki, ile ni uthibitisho, sio tiketi wala haina shida yoyote. Naomba nijibu yes. Naomba nijibu swali la pili kutoka kwa mtu aliyeuliza habari ya Ross Report. Sawa, ni kwamba cha kwanza nafikiri nimetoa ile namba ya huduma kwa wateja. Ile namba ya huduma kwa wateja ambayo ni 0800110150.
Hitaji, hebu nitajie.
Namba ile ni 080
080
011 01 50.
011 01 50.
Ya, sasa hiyo namba ni kwamba watu wote ambao walipoteza kadi toka awali
Watapiga.
wanapopiga katika hiyo namba, anaambiwa taja namba yako ya kadi uliyopoteza mwanzo. Kwa hivyo anakuja ofisi zetu, wameshakuja mashabiki wengi ambako ni mkabala na ubalozi wa Ufaransa. Kwa hiyo mashabiki wakija pale wanapatiwa huduma hiyo ya kupata kadi zao.
Jamani, press bado inaendelea.
Naomba nijibu swali la mama hapo kuhusu walio kata tiketi hawakupata message. Ni kwamba tiketi inakuwa kwenye system, message sio tatizo. Yaani mtu yoyote ambaye ana kadi, ile kadi ina namba yake, si ndio? Kadi namba. Sasa wewe ukikata tiketi, hata mkikata watu 40,000 kwenye system inakuonyesha we ni nani ulikata tiketi.
Ina
Kwa hiyo hata usipopata message inaweza kukatokea shida ya mtandao tu, kama ni wa simu, kama ni nini, lakini yes.
tujibu inahusu.
Sasa narudi kwenye swali la mwisho au ushauri aliyotoa mwandishi hapo kwamba cha kwanza, siku yoyote ya mechi, naomba nikutoe wasiwasi na mashabiki wetu ni mashahidi, siku yoyote ya mechi inayochezwa uwanja wa Taifa au Uhuru huwa tunafika pale saa 12 kamili. Siku yoyote ya mechi yoyote, nitakupa uthibitisho siku yoyote ya mechi. Sawa?
Let's move on brother. Mimi nadhani yeye kwa sababu ametoa ushauri.
Ehe. Sasa yes, nachukua ushauri wako na ningependa niongelee kidogo kuhusu ishu ya Songea. Songea kulitokea, hatuiti changamoto ila tunaita kujifunza, kwa sababu ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza watu wa Songea wanapata kadi. Same applies to Tabora. Ilikuwa ni mara ya kwanza, lakini tunaamini kwa sababu kuna mechi nyingine inachezwa Songea. Nafikiri ni kati ya klabu mbili za hapa Dar es Salaam, kwamba hiyo changamoto hatutaiona tena, lakini tunashukuru kwa ushauri wako na tutayafanyia kazi yote ambayo umeona kwa upande wako. Asanteni.
Jamani, kesho Mungu akijalia, kuanzia kesho na kesho kutwa, kwa wale ambao watakuwa na nafasi kwenye vituo vyao, of course tayari kuna program za asubuhi mapema Alhamis, kesho Alhamis na Ijumaa na usiku Ijumaa vile vile, lakini baadhi ya vituo vya TV vya radio mtawasiliana na Chiko, tutaona namna gani ya kwenda wale mtakaohitaji twende kwa ajili ya promotion ya mechi. Kwa hiyo nawashukuru sana wanahabari, Mungu awabariki sana. Tukutane for lunch.
Utaratibu wetu wa sisi kuingia.
Utaratibu ni ule ule, utaratibu wa Simba unajulikana brother. Wala hatuna shida.
Naam, hivyo ndivyo tunavyohitimisha matangazo yetu.
Ingawa pia hilo pia mlisemi.
Ilikuwa ni kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga, na Simba mwenyewe akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo huo. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, nimshukuru msimamizi wetu wa matangazo Jesse John Supertall na kameramani wangu Hussein Idi, lakini sijamsahau rubani wangu alikuwa ni Faisal Chuma. Kila laheri.